Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tupo Serena Hotel na hii ni baada ya uzinduzi wa mama baada ya kuzindua Royal Tour yake ambayo wamezindua nchini Marekani. Ila katika watu ambao leo wamehudhuria baada ya waigizaji kuja na ni pamoja na Spider. Wengi wanamuita Spider wa Mchongo, lakini mimi namfahamu kwa jina la Jackie. Jackie, mambo vipi?
Bwana, mambo ni poa.
Uko poa?
Uko fresh kabisa.
Okay, for the first time tunakuona ukijihusisha na mambo ya serikali, especially Royal Tour. Unaizungumziaje Royal Tour kama mwananchi wa kawaida, lakini pia kama mtu ambaye umemsupport mama kwenye siku hii ya leo?
Mimi napenda kwanza kupongeza kitu ambacho Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu amekifanya. Hiki ni kitu kubwa sana katika taifa letu, kwa sababu mimi naamini kupitia hii wawekezaji wengi sana watakuja nchini kwetu, na nikizungumzia wawekezaji nazungumzia wazungu. Na automatically tunajua kwamba wazungu wana hela. Kwa hiyo mimi kama Bongo Spiderman naamini kwamba kuna pato kubwa sana la taifa litaongezeka, kutakuwa na ongezeko kubwa sana la ajira. Mimi kama mimi Bongo Spiderman sina kazi. Kwa hiyo naamini kupitia Bongo Spiderman wewe sijui pengine naweza nikajikuta nimepata kazi fulani hivi. Si unajua tena. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa taifa letu na mpongeza mama sana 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 sana.
Okay, sawa. Tuje kwenye swala zima la hili vazi ambalo umelivaa hapa. Hili vazi tumewahi kuliona kwenye movie, lakini kwa mara nyingine tumeona kwenye baadhi ya nguo watoto wakiwa wanauziwa. Kiupande wako hii nguo umeinunua kiasi gani na umeinunua wapi?
Nguo nimenunua kama dola 256 hivi point tano ya ambayo ni sawa sawa na 76,350 ya Tanzania. Na sita na mia laki tatu na sitini.
76,000. Okay, sawa. Tuje kwenye swala zima la Spiderman wa Bongo. Hii idea umeipata wapi?
Kwa wanaonifahamu mimi ni content creator, ni mchekeshaji, na naamini kwamba katika kazi yangu sifa kubwa ambayo mtu anayefanya kazi kama yangu inabidi kuwa nayo ni ubunifu. Creativity ni kitu ambacho ni kitu cha kwanza sana kama unahitaji kuwa unafanya kazi nzuri na zitakazokubaliwa na watu kwa urahisi na kwa ukubwa sana. Kwa hiyo hii Bongo Spiderman ni ubunifu ambao nimeufanya, kwa sababu kwa watu ambao wananifuatilia mimi nishawapa vitu vingi sana tofauti kabla ya huyu Bongo Spiderman. Nishawapa Carolina, ameona msichana anavaa magauni na nini na nini, watu wakapenda. Nikaona sasa watu wanajua kitu kinaenda alafu kinapungua ladha. Kwa hiyo nikabadilisha, nikawapa na Mr. Masumbuko, mtu ambaye anapata masumbuko kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikachapa na zile cover, sijui Titanic ya Buza, Adam na Eva wa Buza, sijui Vita Majimaji. Kwa hiyo huyu Spiderman ni mwendelezo tu wa ubunifu ambao Jackie anao.
Spiderman ni ubunifu ambao Jackie anao. Okay, sawa. Tumzungumzie mama. Tokea apate nafasi ya kuwa rais nchini Tanzania, hana muda sana, ndo kwanza ana mwaka mmoja kama sikosei. Okay. Tokea alipopata nafasi yake ya kuwa rais nchini Tanzania, unaona kafanya kipi na je, anaupiga mwingi?
I say, ukisema mama anaupiga mwingi, unaona kama bado unamkosea.
Yes.
Mama ni anaupiga mwingi sana.
Anaupiga mwingi sana.
Yaani mpaka unamwagika sasa. Kwa hiyo mama amefanya ndani ya muda mfupi sana, naona amefanya mambo mengi ambayo mimi kwanza sikutarajia, kwa sababu yamekuwa ni makubwa kuliko matarajio. Sio, nadhani sio kwangu mimi, hata watu wengi sana hutarajia mama kupiga mambo kama haya, mambo ya Royal Tour, mambo ya kwenda nje, mambo sijui ya movie zetu kwa wanaonekana Ulaya. Mama mpaka kaigiza mule ndani. Mimi nadhani watu wengi sana hawakutarajia kumuona mama akiwa na kipaji kama kile cha uigizaji. Mimi nimeangalia ile movie, sikutarajia kuona mama akiperform kama vile. Kwa hiyo mama anaupiga mwingi sana.
Okay, sawa. Tutegemee nini kutoka kwa Jackie baada ya Royal Tour kufanyika na mama kuzindua, na tumeona kuna wasanii ambao wamezungumziwa. Tutegemee nini kwa upande wako?
Bongo Spiderman moja kwa moja ni balozi wa Royal Tour wa kujitegemea.
Yes.
Kwa sababu hiyo ndio package ambayo ipo kwenye Bongo Spiderman. Watu wameona ile clip ya Spiderman akicheza. Ile ni package ndogo sana ambayo Bongo Spiderman inayo. Kwa sababu huyu Bongo Spiderman anaburudisha, anaelimisha, anasupport jitihada za taifa lake kama anachokifanya hapa. Kwa hiyo watu walipoona ile clip wengi sana walijaji, huyu Spiderman vipi?
Kwa sababu hawakujua kuna kitu gani nyuma ambavyo bado sijavitoa kwa ajili yao. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi ni balozi wa Royal Tour mpaka tarehe 28. Nikipata nauli ya gari nitaenda Arusha kumsupport mama. Nisipopata nitaagiza news kutoka Mavo. Hapa zimeniishia, nitapaa. Yaani hivi vyote vile lazima nifike Arusha kumsupport mama.
Okay, sawa. Tukizungumzia ile clip ya Spider kucheza taarabu katikati ya barabara, familia labda walipoona lile swala walikuzungumziaje au walikwambia nini?
Siku zote kwanza kabla ya huu Spider-Man nilikuwa nikifanya clip nikiona kwamba inafaa na huwa namtumia mama. Kwa mama, cheki hiyo nimefanya leo. Kwa sababu mama yangu ndio mtu ambaye ananisupport vitu vingi sana, hata yale mavazi, magauni mnayoona yale, yani yote ni ya mama. Kwa hiyo hii Bongo Spider-Man kwanza sikumtumia kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nina yani kwa bado sijaminiamini kama huu kweli unyama, lakini cha ajabu kama mama yeye ndo alinitumia mimi hiyo siku, akanambia sijakuona sura ila nina hakika huyu ni wewe. Kwa sababu mjue mama ni mama eh.
Mama ni mama.
Ya, pengine kaangalia labda kichwa bichwa langu ili kajua ile bichwa la mwanangu. Nikamwambia ya ni mimi huyo mama. Akasema safi mwanangu. Alicheka. Yeye akasema kwamba kuna majirani walikuja pale wakamuonesha muone Jackie huyu, unaona. Kwa hiyo nashukuru sana wazazi wangu wamepokea vizuri na sio wazazi wangu mpaka jamii, ndugu jamaa na marafiki zangu wa karibu kwanza, kwa sababu mimi kwa kwanza ninajiassess kupitia watu ambao wananifahamu. Je, hii kazi imepokelewaje na watu ambao wananifahamu mimi kama Jackie, sio watu wa nje, kwa sababu wao ndio wananifahamu mimi nikoje. Maana kuna wengine wanasema Spider-Man anakatika vipi hapo hapo, kwema kweli? Unaona? Kwa hiyo watu wangu wale wa karibu ndio wanaona mimi ukweli bwana hapa sawa. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Okay, sawa. Umetembelea kwenye mitandao ya kijamii tokea asubuhi labda?
Yeah, nilipata nafasi.
Okay. Aya, kuna Spider-Man kutoka nchini Nigeria kama sikosei, amekupongeza, lakini pia amekuambia uendelee kufanya mengi zaidi kwa ajili ya taifa lako. Nikuulize, umepata nafasi ya kuzungumza naye?
Yeah, nilivyoona hiyo clip kwanza nimeona kwenye account nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii imepostiwa. Kwenye account moja nikashukuru kwamba walimtag pale yule Spider-Man wa Nigeria. Kwa nikaona ni vizuri nikimfuata na kuwasiliana. Kwa hiyo nikamtumia ujumbe kwamba hey brother, your fellow Spider-Man from Tanzania, nimepata ujumbe wako na asante sana na nitafanyia kazi. Bahati nzuri na yeye alikuwa online muda ule, kwa hiyo akanijibu kwa wakati. Kwa hiyo tukapiga story mbili tatu, tukabadilishana mawazo kuhusu yeye project zake kule. Akaniambia yeye sasa hivi ana kampeni ya kuelimisha kuhusu mazingira safi na salama kwenye miji mikubwa ya Nigeria. Kwa hiyo akaniomba na mimi kwamba fanya ambacho unachoweza mradi tu uweke alama katika taifa lako. Nikamwambia brother, hilo usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi kuna jambo ambalo linaendelea huko nchini kwetu kwa sasa hivi. Naona bora nianze na jambo ambalo lipo sasa hivi ni support, alafu hayo mengine ya mazingira kuhusu afya tutafika, kwa sababu hiyo ni package ambayo Bongo Spider-Man anayo.
Tutegemee kuona mkifanya kazi kwa pamoja.
Kwa sababu passport ninayo, kwa hiyo nadhani hapo kilichobaki ni nauli tu. Na najua Watanzania si watu wachoyo sana, wanaweza wakamchangia Spider-Man nauli akafika Nigeria, tukafanya jambo
Tukafanya jambo kwa pamoja.
kwa umoja wetu.
Okay, tutegemee nini kwa Spider-Man baada ya Royal Tour kuisha?
Spider-Man kama nilivyosema ana package nyingi. Bado Spider-Man ataendelea kuwaburudisha kwa sababu nimeona watu, I mean ile clip kwanza, najua watu nimetia tabasamu mengi sana kwenye maisha ya watu kupitia ile clip. Kwa hiyo Spider-Man ataendelea kuburudisha, Spider-Man ataendelea kuelimisha, Spider-Man ataendelea kuwa mtu wa watu, Spider-Man ataendelea kusupport taifa lake kwenye mambo mbalimbali kama nimesema, mambo ya mazingira, mambo ya afya, mambo ya elimu. Jambo lote ambalo wanaona Spider-Man kwamba hapa nahitaji kuweka mkono wangu kama Bongo Spider-Man, basi Spider-Man hatosita kuweka mkono wake.
Wale wanasema Spider-Man anacheza taarabu, anacheza taarabu. Spider-Man huyu hapa amewaambia msimuone anacheza, kuna watu ambao wanamfahamu yeye ni nani, si ndio?
Yes kabisa, yes kabisa.
Okay, sawa. Neno lako kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mbengo TV.
Watu wangu mnaoniangalia kutoka Mbengo TV, ni kwamba asante sana kwanza kwa mapokezi makubwa sana ambayo mmempokea Bongo Spider-Man, kwa sababu hata Spider-Man wa Nigeria ameniambia yeye hajapokelewa kwa ukubwa huu ambao mimi nimeupata, kwa sababu yeye kwanza amefanikiwa kuona clip yangu kabla mimi sijaona yake. Kwa hiyo ina maana mapokezi yenu wa Tanzania, watu wangu yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo asanteni sana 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 sana. Mimi na timu yangu tunasema shukrani sana. Msitoangusha. Ubunifu ni mwingi jamani. Ambao hamjapenda ile engo ya Spider-Man kucheza vile barabarani, ni wewe ni lazima, sio na wasiwasi. Ile tu ni package ndogo ambayo Spider-Man anayo. Kuna mambo mengi. Spider-Man hatawaburudisha tu kwa kucheza jamani. Mmeona juzi alikuwa kwenye harakati zake za kujitafutia maisha, alikuwa anauza maparachichi na mama fenesi jamani. Kwa hiyo Kuweni na mimi, msichoke.
Asante sana. Hii ni Mbengo TV, endelea kuitazama Mbengo TV kwa ajili ya more interview kuhusiana na watu mbalimbali akiwepo Spiderman wa Bongo. Mimi naitwa Lane, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Thank you.